Huyu umekaa naye hapa ndani yako?
Mpenzi wangu mpya.
Babe, huu ni nani?
Achana naye.
We binti, huu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wa mtumba wa special. Ona bwana kama mimi. Umetelekezwa huko ukakimbilia kwa Yombo ukajua hakuna aliyenionea huruma na upala wangu. Huyo hapo anakula vizuri, hajui ubaya wangu. Sasa usitake anijue kupitia wewe. Ungeondoka tu utanipigia simu.
Shame on you Yombo. Yaani umekuja hapa kuniita, kuja kunikutanisha mimi na wanawake zako. We mwanaume malaya sana, haufai hata kidogo. Inaonekana ndo tabia yako kuwachaacha wanawake.
Unasemaje wewe mpenzi mpya, kumbe hauniamini?
Yombo, mimi siachwagi ovyo. Usione imepita mwezi ukajua nimesahau. Nitampiga mwanamke wako mbele yako leo, utafanya chochote. Mimi akili yangu ni mbovu eh.
We mpige tu, si aniamini. Nishampa talaka za maneno bado moja, nikimaliza kikao na wewe nampa talaka yake. Sasa nisikilize wewe katibu wa makahaba duniani. Umekuja tu ghafla kama kichomi cha moyo na macho yako mekundu kama unauma red eyes. Kumbe ni arosto ya umalaya. Huo ni moshi wa magonjwa upo kichwani, ndio maana macho yanakuwa mekundu. Unaona mengi kila siku, wenzako wanaenda gym kupiga push up za kutoa mafuta, wewe una push up pika guest tu. Baada ya kutoa mafuta unatoka sugu za vizazi. Ndio nyie mbeleni huko mnakuja kutuzalia matumbili. Na utengue hiyo kauli yako. Mi mpenzi wako, mi ubavu wako, katafute ubavu unaoendana nao huko. Mwanamke umeteguka kiuno, mwili unakona kona, shepu imejifyonza ndani, shepu imeingia ndani kama kinge iliyotumika. Wanawake wote mpo sawa kumbe. Mapinyonda mchomoko wewe. Na wewe mtalaka mpenzi mpya wa zamani, na huo mwili ulivyojitenga tenga kama umeajalika kwenye ajali ya uso kwa uso na treni, mwili umezofika, kumbe nsiko seli ya umalaya. Na wewe sikutaki vile vile. Nilikuwa nakuchola tu, nikaona kabisa tufiki popote, ndo kwanza wiki hatuna, ila mwanamke unakoroma kama unapanda miguuni kwa miguu. Usingizi mimi sipati, mwanamke unabezi ukiamka. Jaiva kaka yako. Wanawake wenzako alfajiri ya kuwaga na sauti nzuri ya kumwamshia bebi. Anamuuliza bebi, utalala au ndo utaamka mwili mdogo ndo lale mwili mkubwa? Kama huyu pembe la ndovu hapa alikuwa sauti nzuri hapo na msifie, ile vingine ndo alikuwa mkweche mkweche. Ila wewe ndo funga kazi. Siku ya kwanza naamka sikia bebi, ndo nikashtuka. Nikasema sasa hivi, nikajiangalia, je, uani nipo salama au umeshani bypass? Nikaona nipo sawa, nikajua ni hangover. Sina karudia tena, nikaamini pombe. Jamani, pombe inaokota mengi. Na wewe katafute ubavu wako huko. Sikutaki, yani nyie sijui ubavu wenu bado upo ndani mali asili, mkatafute wanaume huko. Meweza kuwa tumekaa huko tunawazingatia wanaume sisi hapa, kumbe nyie ni ubavu wa manyati na maviboko huko mbugani. Mmeelewa au bado?
Mimi hata sielewi yamefikaje huku.
Nilikwambia penzi haitafika mbali. Ona sasa umesahau, naanza upya.
Mi nimeelewa. Shoga yangu, kubali umeelewa. Usizani atarudia, yatakuja mengine mapya. Mimi mkojo hapo nakaribia kutoka. Nani baby, nimeelewa.
Nani bebi wako najua mimi?
Hamna kaka, samahani, mimi sikujui kaka, naomba nihame meza.
Umefikaje kwenye meza yangu? Amka, una makengeza. Hebu toka bwana, nipishe, kuna mtu wangu akuja ukaa hapo. Na wewe hapo pembeni ni nani?
Mimi nimekuja kumfuata shoga yangu hapa, kuna sehemu tunaenda.
Mmeshakuwa na marafiki. Kweli Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba, malaya wa daa hujuana kwa harufu za UTI.